Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na taarifa ambayo imeweza kutolewa kuhusiana na winga mshambuliaji raia wa Ghana. Hapa tukienda kumwongelea Augustine Okrah the Magic, ambapo tunashuhudia Augustine Okrah the Magic ni miongoni mwa wachezaji ambao walijiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili, na watu wengi walitegemea mambo mazuri kutoka kwa mchezaji huyu, ambapo mpaka sasa tunavyoongea bado hajaonyesha uwezo kwa kile ambacho watu wengi walikuwa wakikitarajia ama wakikitegemea kutoka kwa Augustine Okrah the Magic, ambapo mchezaji huyu anasifika sana kwa kuwa na kasi, ambapo tunashuhudia ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa, huenda watu wangemsahau Miquissone, lakini bado mchezaji huyu hajaweza kuonyesha kiwango chochote kwa kile ambacho watu wengi walikuwa wakikitarajia. Basi ifahamike, Augustine Okrah the Magic tuliweza kumshuhudia mara ya mwisho kuonekana uwanjani ni katika miezi kadhaa iliyopita hapo nyuma, ambapo mchezaji huyu alipata majeraha katika mchezo wa kirafiki ambapo Simba walikuwa wakijiandaa kwa ajili ya kuelekea mashindano makubwa ya CAF Champions League, ambapo walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman, na mchezaji huyu aliweza kupata majeraha. Majeraha hayo yakaweza kumtoa nje ya uwanja, na mpaka sasa tunavyoongea Augustine Okrah the Magic alikosekana ndani ya uwanja kwa takribani miezi miwili hivi na wiki kadhaa sasa. Kwa upande mwingine, mchezaji huyu, habari njema ni kwamba kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kuthibitisha Augustine Okrah the Magic ameweza kurejea katika viwanja ama ameweza kurejea kuungana na wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya Simba ambayo kwa sasa ipo mbele yao, ikiwamo mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, mchezo wa ligi kuu ya NBC na michezo ile ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo habari njema ni kwamba mchezaji huyu ameweza kurejea kwa ajili ya kufanya mazoezi na wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Simba. Hapo awali taarifa zilikuwa zikidai mchezaji huyu hana furaha na maisha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, wengine wakienda mbali zaidi na kudai kwamba mchezaji huyu alikuwa akiushinikiza uongozi wa klabu ya soka ya Simba umvunjie mkataba. Sasa habari ni kwamba mchezaji huyu kwa sasa amepona majeraha yake na ameweza kuungana na wachezaji wenzake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Augustine Okrah ameweza kuposti kipande cha video kikimuonyesha akiimba nyimbo ya Mbosso Khan, huyu hapa nampenda, hii ikionyesha kwamba mchezaji huyu kwa sasa yupo nchini Tanzania na anafurahia maisha ya Kitanzania. Ndio maana tayari ameanza kuadapt nyimbo za Kitanzania na mchezaji huyu ameweza kurejea uwanjani. Lakini haikuishia hapo, mwenyewe ameweza kujiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa chini akaandika maneno yanayosema hivi: I'm grateful to be back on the pitch after 2 months and some weeks, akimaanisha kwamba anafurahia sana kurudi tena katika uwanja mara baada ya kuwa nje ya uwanja kwa takriban wiki mbili na wiki kadhaa. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kufurahi kurejea viwanjani kwa ajili ya kwenda kuisaidia klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe Augustine Okrah ni mchezaji ambaye anatumainiwa ama anategemewa kufanya mambo makubwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na ikumbukwe kwa sasa Simba wanajiandaa na michezo ya mwezi huu wa 4 ikiwamo mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Ihefu, bila kuisahau michezo miwili ya ligi kuu ya NBC ambapo ni michezo hii dhidi ya Ihefu pia na mchezo dhidi ya Yanga Sports Club na michezo miwili ya robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mpaka sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi mchezaji ambaye amebakia kuwa na majeraha ni mchezaji mmoja tu ambaye ni Shomari Salum Kapombe, lakini wachezaji wengine wote wako fiti na wameweza kurejea na kuingia kambini kwa ajili ya kuanza kujinoa na michezo ya ndani ya mwezi huu wa 4. Kama tulivyokuambia, Simba malengo yao kama inavyojulikana ni kutoa vikombe vile vyote ambavyo wanavitumikia kwa sasa. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Msimbazi, kitendo cha Augustine Okrah the Magic kurejea kiwanjani umekipokea vipi taarifa hizi? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.